Tunaweza tukasema hadhara hii unayoiona hii sehemu kubwa imetoka kwake yeye. Na huyu shekhe nimepata bahati ya kuunganishwa na watu wengi, kuwajua wanachuoni wengi wakubwa wakubwa kupitia Sheikh Muhammad, akiwemo shekhe wa mkoa wa Lindi, Sheikh Jamal. Sheikh Jamali akifika Dar es Salaam anafikia pale nyumbani kwetu, na mimi kwa Sheikh Jamali napiga simu muda wowote, saa yoyote ile. Shekhe wa mkoa wa Mtwara, hivi unafanya mchezo kumpigia shekhe wa mkoa wa Mtwara simu na anakupokelea muda wote? Jambo kubwa sana hilo, lakini shekhe ndo alosababisha. Napiga simu muda wote na ananipokelea, na akija huku lazima aniulizie Junja ipo wapi, fatawa yoyote nauliza. Lakini pia vile vile Shekhe Haji Upepo napiga simu kwake muda wowote, ni fakhari kubwa. Lakini tutambue uwepo wa maalim wa Sheikh Shaabani, na yeye ametoka alikotoka, lakini huyu ni asli. Na siku zote watu wa kawaida fiqhia wanasema al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Huyu ndo asli ya hapa, alikuwepo, lakini asli yake itabaki kuwepo. Kwa sababu gani? Abu Madiana alikuwa na maneno yake, anasema qaumun kiramun ainama jalasu yabqa almakanu ala atharihim atira, watu wema hawa popote watakapokaa sehemu ile inabaki inanukia, hata kama wakawa wameondoka. Sheikh Shabani, tunatambua uwepo wako, ulikuwepo hapa na vijana wako, lakini bado mimi ninathamini sana uwepo wako kwa sababu umeacha athari. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuarifisha mashekhe waliohudhuria, nisitawilishe maneno, wapo wengi waliohudhuria, lakini ambayo nimeitunga mashekhe wataipitisha, kwa sababu miongoni mwa fikra zangu naandaa kitabu, naandaa. Mwaka jana tulikuja na slogan amru ustujila fi'luhu, jambo lolote.